Kitambo.
Tumekumbusha kitambo. Umesahau lyrics, eh?
Na kitambo kweli.
Umesahau lyrics, Guardian.
Wewe, wewe. Na nyimbo kaso tatu, man. So
Eh, ay ay ay.
Sure, by the way, hata ndio tulikuwa tunaongea pale nyuma na producer Voke, ako na ngoma nyingi sana Guardian Angel yani.
Ehe. Sana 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 tu yani. Na amekuwa kwa industry kwa muda mrefu. How many years saizi, Guardian?
I think 15 years sasa.
15 years. Wow. Anyway, good morning, na tu kama ulivyojua hapo ndani ya Maisha Concert Friday tuko naye mtu mzima Guardian Angel. Good morning, Guardian.
Shukuru tu bana.
Uko salama? Always humble mzee. Siri ni nini?
Kana nimeingia hapa saa 3, unajua ni noma man.
Good to see you, Guardian.
Nashukuru
Ama siri ni high cost
Good to see you.
asante.
of living ndio inakufanya humble.
Wapi jo? Unajua, I think ni background pia.
Uh-huh.
Alafu I think the more pia unajitambua, the more unatulia.
Sure. Sure.
Okay.
Kuna wakati ushaisema bana, wewe hata ukiacha mziki leo unaweza ishi maisha mazuri ya kile pesa ambayo umeitengeneza tayari.
Mi nikiacha mziki naishi bana.
Kweli?
Mi sifanyi mziki ndio nipate pesa.
Eh.
Mi nafanya mziki tu juu napenda kuimbia Mungu.
Okay.
Alafu sasa hii huwa inanipea pesa.
Oh.
Ndio.
Unajua pesa pia si kitu ya kufuata. Ukichase inahepa. Lakini ukitulia inakuja.
Inakuja. Eh.
Ni biashara gani ambayo unafanya, Guardian, ambayo unaona hata ukiacha mziki bado wewe utakuwa tu sawa yani?
Mi ni mkulima. Fanya farming na mifugo kadhaa ambao returns zao kwa poa.
Okay.
Yeah, so basically kwa ukulima ndio sasa hiyo naifanya nipate, hiyo naifanya nipate do.
Ndio mali pesa iko nzuri.
Hiyo nasifanya ati
Ukulima unalima nini? Unajua Ukenya ukisema unalima kidogo.
naweza kuwa nalima.
Unaweza kuwa unalima kitu ingine.
Eh.
Okay, mimi kwa pig farmer.
Aha.
Okay. Ah, by the pigs zina doo sana.
Yeah, so, yeah.
Aha. Nice, nice.
Yeah, so yeah,
Guardian, ulitrend juzi kwa sababu ya some controversial statements you made. Did you say those words?
Zipi?
Hizo za kusema kwamba I'm rich and all that and all that.
Sijajua hata kama kulikuwa nayo.
Kuna kitu ilikuwa ina trend juzi about you.
Mi sikupatana nayo labda.
Uliona buzi? Kuna kitu ilikuwa ina trend juzi. I don't know, labda ni bloggers tu waliamua ya kwamba ulisema mahali ya kwamba me I'm rich but I don't care about this music.
Kwanga, I think wali no, hiyo na siwezi sema. Sasa hiyo siwezi sema.
Okay, so you didn't say those words.
Hiyo siwezi kusema kwamba mimi ni tajiri ni ukweli, ni tajiri. Lakini siwezi kusema kwamba sijali mambo ya muziki. Na kwa sababu bro, wakati nilikuwa maskini, nilikuwa maskini.
Kweli.
Na hiyo nilisema. Mbona sasa ninyamaze saa zile nimepata?
Si ndio?
So ulisema juzi ya kwamba mi ni tajiri.
Kwa kusema no, kwa kusema kwamba niko sawa, hiyo mi husema. Hata leo tena nataka niwakumbushe tu ni ukweli.
Yeah. Bana.
Naye niko sawa.
Si ndio?
Lakini kwa kusema kwamba ati sijali mziki, siwezi sema hiyo kwa sababu mziki ni kitu cha maana. Hiyo sasa itakuwa kiburi.
Okay.
Lakini ukisema wewe ni tajiri si kiburi. Bro, wewe unaweza sema vile huko. Unajua kwa sababu hiyo ni ukweli.
Yeah.
Ni kama kusema mi ni mwanaume.
Si ndio?
Okay.
Hiyo ni ukweli.
It's the
Yeah.
Unajua?
truth, it's the truth. Eh. Mi ni Mkenya.
Ni kama
Eh.
Kama uko nayo uko nayo tu.
kusema mi ni mke, kama unayo, unayo tu.
Eh.
Si.
We producer Voke, niletee hiyo Nairobian bana, sijamalizia. Kuna kitu nataka kumuuliza. Niletee Nairobian saizi, producer Voke tafadhali. Saizi, saizi, saizi. Na kuna kitu nataka kumuuliza Guardian Angel. Nilikuwa nimemuuliza my brother na akasema him is okay.
Yeah.
Ukurasa wa kwanza kabisa leo, Guardian Angel, wa gazeti la Nairobian.
Yeah. Yep.
Angry kids, why dating a single mom is a death wish.
Yeah. Okay.
What's your take, bro?
Why dating?
Why dating a single mom is a death wish.
Wanasema pale kwa hiyo story ukiingia ndani wale vijana sometimes ukasirika mpaka wanaweza taka kukumaliza.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano single mom
Vijana wa
Vijana wa single mom.
yeah. No, I think ina depend. It's just, kuna most blanket judgments za vitu. Kuna watu wengi sana husemanga kwamba mama wa kambo ni wabaya sana. Kuna watu wako na mama wa kambo amewalea vizuri hata kuliko, unajua, labda vile mama yake angemlea.
Yeah. Yeah.
It depends. Hiyo inaongelelea kudate.
Yeah.
Unajua kudate haimaanishi kwamba mtaoana,
Kudate ni tofauti. Yeah, you'll get married.
Kweli.
unajua. Kwa hiyo season ya kudate tu, Labda watoto wake wanaweza kosa ku understand ama wanaweza understand.
Mhm.
Ina depend pia ni watoto wa gani, unajua.
Yeah.
So we can't put a blanket judgment on single mothers kwamba tuseme sasa mimi bibi yangu alikuwa single mother na
Mhm.
Si ndio?
ni mke wangu sahii tumekaa 4 years na yeah.
Si alikuwa ni single mother. Oh, alikuwa, oh, saizi si single
So, yes, si single sasa, yeye
Sahii sio
mother.
ni
single.
Sasa yuko single tena.
ameolewa.
Yeah.
Unajua, so kama ingekuwa death wish, sahii ningekuwa nimekufa.
Yeah.
Kweli.
Sahii nimekaa naye for 4 years sahii, na hata sahii ndo nimekuwa tajiri zaidi, unajua. Sahii nimetulia zaidi, nimenona hata kidogo.
Si ndio?
Sa zile nilikuwa peke yangu na nimeisha, nilikuwa kunywa strungi tu.
Yeah.
Unajua? Sahii niko, unajua, ukiniangalia utajua huyu jamaa ako sawa, unajua, una understand.
Yeah. Ako fiti, ako sawa. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema tu kwamba ati that blanket judgment kwamba ati watoto wa huo mama watakuua. Kuna watu wako na heshima hapa nje. Mimi mama yangu alikuwa single mother, unajua, na mtu yoyote mwenye mama yangu aliintroduce kwangu nilimheshimu kwa sababu mama yangu amemuintroduce kwangu,
Yeah. Mhm.
Kweli.
Yeah.
na hakuna mahali ningeshika mtu mashati ati kwa sababu ati we unafanya nini na huyo ni mama yangu bana, unajua.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ina depend tu na upbringing ya mtoto na ile heshima yenye mtu ako nayo.
Yeah. Yeah.
So watoto hata huwa mtu mwenye ni baba yake wa ukweli. Unapata tu maboy wameraiziwa kama wajinga, mtu ana ushetani tu yake.
Very true.
Sio lazima ati alikuwa single mother,
Yeah.
Ah, ah.
anakuua na yeye ni budake.
Ni budake ukweli.
Ni true.
Budake wa kweli.
True. True. Guardian, juu umeleta story ya wife, tutaongelea muziki.
Yeah. Nadhani hapo ndo ulikuwa unaenda tu ukianza mambo ya single mother. So ni sawa tu, nimekuruhusu.
Tutaongelea kuhusu muziki definitely, lakini hatuwezi iache nje.
Yep.
Guardian, kwanza kulikuwa na maneno mengi sana. There's a lot of things going on about hii marriage. Oh, Guardian is younger than the wife.
Yeah. Yeah.
Ni pesa amefuata.
Ni pesa amefuata. Kwanza hata sasa hivi vile umesema ni tajiri zaidi,
Amewekwa, anamsaidia.
pesa ni ya mama, so many things were going on.
Yeah.
Guardian, kwanza tupatie take yako about all whatever was going on.
Na wewe umestand nayo for 4 years mpaka sasa hivi yani.
Imagine, alafu ukiangalia social media, whatever guys are saying, yani how was it for you?
Yeah, social media bro, kazi yake ni hiyo, unajua. Kwa hiyo huwezi anza kuchukua zile vitu ziko kwa social media uziweke kwa real life yako, unajua, kwa sababu utapata most of the things that we say on social media or even the things that we post, bro, si hiyo ndo real, unajua.
Yeah. Yeah.
Kuna ile real bana, kuna ile saa zile umerudi kwa nyumba uko peke yako, hiyo ndo real na hiyo ioneshagwi, unajua.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Most of the times zile vitu si huona kwa social media ni zile, social media ni space
Ya kuhype tu.
ya kuhype, ya kuonesha tu na una nice, unajua. So we ukieka life yako ati sasa ati utaishi according to standards za social media, bro, utapotea, unajua. So that said, watu wengi wanaongea kunihusu ama waliongea kunihusu kulingana na ile, na mpaka saa hii wao huongea, lakini wanaongea according to ile judgment ya ile kitu wamesikia ama wameona kwa social
Watu wanaongea mpaka saizi bado. Yeah, waongea tu. Yeah.
Unaona.
media. But mimi swali yangu kwa tu, mi na feel aje? Because at the end of the day, this whole thing is about me, man.
It's about you.
It's true, man.
It's not about, yeah, it's not about any other person.
True. Very true. Very true. It's not about any other
Yeah, it's about it's about me, man.
noise maker on social media. Yeah.
So hii kitu hao watu wanasema, hiyo ndo reality yangu kweli, hivyo ndo na feel, unajua.
Yeah.
Wakati niko solo mu feel aje? Because at the end of the day mnaweza kuwa mnani hype hapa nje maybe kwamba mi ni msee niko sawa, but ndani naumia, unajua. So afadhali mnitukane na ndani niko na raha
Lakini
Yeah.
kuliko niwafurahishe hapa nje kwa social media na ndani naumia, una understand?
Yeah. Yeah, true.
So mi na feel tu mazee, na we mwenyewe ukiniona sai na before, watu wote wenye wananijua sai na
You look happy, by the way. It's not like you look happy, you're happy.
hiyo ndo kitu ya maana kwangu bro.
Yeah, yeah.
Hii maisha ina haja gani watu wote wakusifu Na unateseka, hauna raha.
Na
True.
So marriage works, unaweza advise vijana waoe,
Mi naweza kusema tu my marriage has worked.
lakini hutaki kusema kijumuia.
Sitaki kusema kijumla kwa sababu watu wengi wanaoa kwa sababu ya
Unaweza kuja ukatuletea kijinoti pia kama Phil na Kate siku moja.
alafu pia ni kwa sababu kila mtu individually ni unique.
Yeah.
Mi naweza anza kuambia watu, hey, oweni watu wenye ni older wako sawa. Si kila mtu ni bibi yangu.
Kweli.
Unajua?
Every marriage is unique, by the way.
Kila marriage iko unique.
True.
Kila mtu yupo na personality tofauti. Kwa hiyo unaweza kupata vile mke wangu yuko, sio wote wako hivyo.
Yeah.
Mke wangu anaweza kuwa yeye ako na do, lakini anajua mi ni bwana wake. Na kuna mwanamke mahali hata hiyo do hana, lakini ile kiburi amekuwekea ni tofauti.
Speaking of do, by the way, nani ako na do between the two?
Bro, mi niko na pesa. Sijaribu kucheza tena siku ingine. Wife yangu ako nayo, lakini mimi niko nayo.
Lakini na
Ay, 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 ay.
Hakutoshi.
Mbaya sana, mbaya sana.
unashinda chairman Ringtone.
Chairman. Ringtone bana. Bro, mi anza sasa, wacha tuanze kuongea lugha tofauti
Okay.
Si ndio?
kidogo. Bana. Do iko.
Do iko.
Do iko.
Hakutoshi.
Bro.
Lakini simkiingia inakuwa ya yenu wawili, you know.
Sasa alafu unajua sasa ni vile kwetu sisi hiyo waga si kitu inamata. Kwetu kile inamata ni kwamba yani tuna amani, tumefurahi, maisha inasonga, ministry inasonga, vitu zinasonga.
Yeah.
Hizi do ni kitu God yeye huongezea tu. But naweza kusema pia God aliniongezea do vile wife yangu alikam.
Sure.
Yeah.
Because for me,
True. He who finds a wife finds a good thing.
yeah, finds a good thing and obtains favor.
Yeah. Yeah.
For me, wife yangu kukam kwa life yangu ilikuwa challenge. Challenge in a way that mi nimezoea kufuel Toyota, man. Unajua, elfu yangu mbili tatu imetosha. So wife yangu amekam na dinga yenye 5,000 ndo inatosha. Na ni lazima mi ndo ni fuel juu mi ndo mwanaume.
Yeah.
Si ndio?
So imeni grow from level ya 2,000
Inabidi. Yeah.
Mbili.
to level ya 5,000 na nikuwe comfortable hapo.
2000. Tano, yeah. Mm-hmm.
Pia inanitoa kwa place ya kuhustlia comfortably for 2K to kuhustlia comfortably for now 5.
Kweli.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
So naturally the more naifanya, the more inani grow, the more inani grow. So mi wife yangu kukam kwa life yangu haikukuwa ati mi kupata bahati mzuri, ilikuwa mimi kugrow now to the level where my wife is. Wife yangu amekam kwa life yangu na akona watoi wa bigi na wanajua do. Unajua? So anafaa kuni reach out aniambie ni aje huyu ananidi na hii kitu ni 50 Gs. Siwezi mwambia ati siwezi afford 50 Gs. Bro, unajua? So ili ni grow to ile level ya kukua sai mtu yote akalia kwa hii familia aseme jo na need so mbili saa hii juu ni kitu urgent, lazima nirudi kwa mfuko mimi nitoe kwanza.
Yeah. Yes.
Nikishatoa hiyo so mbili ndo in case kuna kitu imepita hapo niambie wife hapa imepita. Lakini isikue ati hiyo sina,
We toa.
we shughulika hiyo, yani huwezi, unajua.
Shughulika na mambo yako.
So lazima kila siku, yani wife yangu sahii akakuwa na mita 10, lazima nifanye kitu naweza fanya bila kulala, nikuwe na mita mbao.
Yeah.
Yani lazima, hakuna siku yenye naweza lala kwa hiyo nyumba na bibi yangu akona do mingi kunishinda.
Hiyo challenge yani. Nafikiri tutazungumzia kama two questions about that tuiache because that is your private life, Guardian. Sorry we are discussing it kwa sababu ilileta discussion sana.
No, haina noma.
Ulimuintroduce kwa madhe?
Yes, madhangu anamjua. Nani ajui bibi yangu? Hata madhe atakosa kumjua aje? Unajua?
Alisemaje?
Madhe aliintroduciwa na mtandao.
Yeah, you can imagine.
Aliintroduciwa kwanza na mtandao.
Na mtandao kwanza.
Yeye alisikilia kwanza kwa mtandao before.
Waambia wa Insta.
So na ujue madha yuko huku, ako Canada.
Yeah.
So vile alionea kwa mtandao pia kama wengine, of course sasa si lazima aniulize ni aje, inaendaje. Nikamwambia sasa hapa ndo nimeamua. Akaniambia, oh mazee, watu wana familia nani, watu wanasema vitu mingi sana, Nikamwambia sasa hiyo isikushtue sana, hiyo fanya hivi. Hiyo wapate, unaona hii namba tunaongea, wape. Waambie wani call mimi kwa sababu mimi tuko nao hapa.
Yeah.
Wanipigie mimi, waniulize.
Yeah.
Alafu waniambie walinilea lini.
Okay.
Unajua?
Ilikuwa kwa hivyo ilileta mvutano kidogo kwa relatives mara ya kwanza.
Hata si relatives, cause mimi unajua mimi ndo the only child. Na niko tu na madha yangu na unajua familia ya madhe.
Okay.
So ni wale watu walikuwa wanatujua huku wakati bado tunaishi huku, unajua tunaishi na madha, wale tu marafiki new patana watu wa church nini hao. Sasa hao ndo wana feeling yao, wako na kitu ya kusema sana kukuhusu. Unajua ile zile nini za watu kwamba huyu tumemwona akigrow, huyu mtoto tumemlea huyu.
Bro.
Unajua? Lakini wewe ume go through life yako bwana kivyako. Na mimi hata kama umenilea, ikifika ni mahali pa marriage bro, hiyo ni decision personal.
Kweli.
Yeah, it's a personal decision, very true.
Because unapatanga mtu ameolewa na wazazi, unateseka mazee, yani hata bibi anakuua ama bwana anakuua kwa sababu wewe uliolewa na mtu
Hukutaka.
kwa sababu umechaguliwa na wazazi, unajua.
Ulichaguliwa.
Kwa hiyo ikifika ni marriage hiyo ni yani hata kama umedunini kwa life yangu bro, hata kama hewa ni yako na inabidi hapo niachie nichague.
Ai, swali la mwisho nafikiri kuhusiana na hii, maybe itakuja tena Guardian, about kids again.
Yeah.
Ilikuwa discussion ya kwamba oh, sijui sasa, iongele Guardian. I don't want to ask this question, sorry. Watu
Bro, haufai tu kufeel mbaya ati unaniuliza kitu yenye kila mtu anajua. Unajua? Although ningependa sana kuongelelea music na ku move away from it.
Yeah, ati ndio nimesema it's the last question tunaongelea.
Cause hiyo ni kitu, yeah, cause hiyo ni kitu imepita. But what I would say is mi niko sawa man. Na nimefurahi. Yeah, nimefurahi.
Yeah, vile iko tu.
Hiyo ndo kitu inamatter kwangu man. Yeah, hiyo ndo inamatter kwangu zaidi.
Aha.
Wife yangu ako na watoto, au wanatosha tu.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu kuna ile kitu mimi husema kuhusiana na mambo ya watoto ni bro, umemarry?
Not yet.
Hujamarry.
Yeah.
Mungu akikubariki sahi na mke, alafu upate huyu mke amekubless na yeye, umemuoa unampenda, alafu upate hawezi get watoi,
Ni sawa tu. Me, I'll be okay with that.
Sure.
utakuwa sawa.
Nitakuwa sawa, definitely.
So difference ni nini?
Hakuna difference. There's no difference. There's no, it's not about me. Me, I'm okay.
So lazima watu watoe hiyo, watu watoe hiyo, lazima watu watoe hiyo notion kwamba unaoanga mke kwa sababu yeye ni mtungi ya watoto. Unajua?
Ni kampuni.
Isifanye ikuwe ni kama ni kikitu yeye kazi yake ni kikitu kyako
Ni factory. Cha kutengenezea.
kya kukumekia watoi.
Cha kutengeneza watoto.
You understand?
Yeah.
Lazima tuangalie watu huoana kwanza kwa nini? Kwanza hii marriage ni kwanza ni ya nini? Unajua? So that tusifanye watu wengine wafeel, wale ambao hawajabarikiwa na watoi wafeel kwamba mtoi ndo the ultimate reason
Lazima kuko na watu. Yeah.
ya kuoana. Unajua? Kwa sababu unaweza kuwa una stigmatize watu ama wife yako, labda unaweza kuona feel kama wife yako ndo hawezi kuget mtoi. Labda mimi ndo siwezi.
Yeah.
Unajua? So in the case that mimi kama mwanaume ndo siwezi pata mtoto, so wife yangu aniache.
What do you do?
Unajua? Kwa hiyo watoi ni baraka, wale si uletewa na God, but si hiyo ndo the ultimate reason ya marriage. Kuna tu vitu mingi ambazo na God akikucreate, just as we said, everyone is uniquely created. Just as you know, marriages are unique.
Yeah.
God has created you uniquely for a different purpose or for a unique purpose. Wewe yako inaweza kuwa ni kuoa upate watoi 7. Ya mwingine inaweza kuwa ni kuoa apate watoi wawili tu kwa maisha, wengine wanapata hata mmoja.
Yeah.
Mwingine inaweza kuwa ni kukosa hata kugeta watoi. Hiyo haikumake wewe ukue ati uko na an upper hand kuliliko ati kwa sababu wewe ndio umezaa watoi 10. Unajua sisi wote uniquely God ametucreate na purpose yako. So kitu cha muhimu kwangu ni kufulfill purpose ya God.
Okay.
Yeah, man.
Guardian Angel, personally, I support whatever you did.
Yeah.
Yani. Hiyo ni sawa tu.
Shukuru man. Shukuru man.
Hata in fact, yani confession, ningempata mbele yako, mi ningechukua tu.
Ingekuwa noma.
Mi ningechukua tu, kwani iko nini?
Yeah.
Kwani iko nini ndugu yangu? Unachukua tu, kwani iko nini?
Kwa mpigo.
Kwa mpigo tena zaidi.
Naona hiyo jumper imeandikwa Seven Heaven Music.
Yeah.
By the way, inachanganya sana, ni hiyo inakuanga ni record label ama ni studio? What is it, Seven Heaven Music?
Seven Heaven Music ni record label.
Okay.
Okay.
I think apparently it's the only gospel record label ambayo iko established as a record label. Kwa sababu shida ni wakati si tuliingia music, tuliingia kama hobby, man. Wewe unaimbaga tu alafu unaiweka YouTube, alafu unangoja ati kwa sababu ni gospel Mungu ataibariki watu waipate. Unajua, it's just a hobby.
Yeah.
But sasa under Seven Heaven tumeanza kuengage sasa the business aspect of music, packaging of an artist, kwa sababu music ni it's just like 10% of what is needed for you to be a successful artist. So kuna vitu vingi sana uanga wasanii hatufanyi ama wasanii hawafanyi.
Okay.
Kwa hiyo record label yetu tu ni basically kuweza ku get wase to that point ambayo unaweza fanya, 'cause mi nimemake do ya music sana, bro. 'Cause me for one gig naweza lipwa 300 Gs hata kuimba for 3 minutes, na streaming yangu iko top, YouTube platform yangu iko top. Skiza,
It's not that you charge 300,000 lakini.
no, I charge 300 Gs for a gig, ikuwe ni 1 minute, ikuwe ni appearance, ikuwe ni nini, or maybe depending on how oh, sasa 1 hour hiyo imeenda mambo ingine.
Okay. Okay. Hata 1 hour. Okay.
Depending on how the gig is though.
Okay.
Depending on the nature of the, because inaweza enda hata mita. But what I'm saying is music yangu imenionyesha vile naweza make do na music, 'cause my streaming platforms zina make do poa.
Okay.
Skiza tune yangu ina make do poa.
Yeah.
Mu get do kwa gigs, unajua. So mu get do kwa studio pia. So nimeunderstand tu hii ni space yenye ukijiposition poa
Mambo yanakuwa tu sawa.
mambo inaweza kosa. Mi naishi Karen sahii, so
Wow.
Jirani ya Ringtone.
Ringtone ako huko Runda, huko ile runda ya huko Ruaka ukienda huko.
Umesaini wasanii kwa hiyo record label ama ni wewe peke yako so far?
So far ni mi peke yangu, but kuna wasanii tumepea mkono kidogo. Kuna mmoja anaitwa Derek Deus, tunawapea mkono kidogo. The reason why na avoid pia kusign ni kuavoid pia kuspoon feed wasanii. Nataka pia msanii ajue kujitetea, ajue kugrind, unajua, kwa sababu spoon feeding mostly ile kitu hufanya inafanya msanii akuwe mlazy.
Ajitetee kwanza. Yeah.
Anajua kama ni song nitarekodiwa, kama ni video nitashutiwa, kama ni marketing nitafanyiwa, mi kazi yangu ni kubounce tu. So hiyo ndo na avoid kufanya for now.
Okay.
But kuna projects zenye anafanya na wasanii zile tu ni mi na ku reach out kama uko talented nita record song. Kama kuna boy tuna record song yake kesho, anaishi Nakuru, tuliona video clip yake imetrend sana on Twitter, I mean on Twitter,
Yeah.
TikTok.
on TikTok.
On TikTok, yes.
So tu come reach out, tuta record hiyo song kesho, tutamfanyia video, unajua, 'cause already yeye amesha create hiyo yeye ndo ameget hiyo fan base, unajua.
Yes.
So sikuji kumuintroduce kwa fan base au ni mafans wake.
Ashajitafutia already.
Au ni mafans wake wamenitag kwa video wakitaka nimsaidie.
Yeah.
So hiyo itakuwa easy for me. So in that level, the only thing I can do is to give him maybe Skiza and to give him probably YouTube kidogo, kwamba sasa wewe kwa sababu umeimba hii song, pata hii, though song ni yangu.
Okay. Yeah.
So hata kama mkudu remix, but nitamwambia sasa kwa Skiza we kula hii percentage, kwa hii revenue kula hii percentage, ndio
Kula hii.
Okay.
next time nisimsupport for free. Next time through revenue yenye ameget anaweza kujirekodia song.
Okay.
Yeah.
Nataka tuingie katika Music Guardian na uko na new music out. Zinaitwaje?
New songs. Moja ni Pressure, ingine inaitwa Moyo Wangu, yeah, ingine inaitwa Shida.
Yeah, new song. Moja ni Pressure, Moyo Wangu. Okay, tuongelee Pressure kwanza.
Pressure, yeah, Pressure, yeah.
Pressure, inspiration ya Pressure na Moyo Wangu ilitoka wapi?
Moyo Wangu nilipata inspiration wakati sasa ndio mambo ilikuwa imechemka mzuri. Unajua mi ilinichemkia mara mbili.
Okay.
Ilinichemkia COVID, alafu sasa wife.
Okay.
So hizo zote zilikuwa vitu zinakumaliza. 'Cause COVID imekuja ikazima, hakuna gig yoyote anywhere.
Kabisa.
So kijob hiyo imehit.
Alafu sasa wife yangu akakuja, mtandao pia
Ikalipuka,
Kawaka.
So niko mahali penye kama COVID haitaniua, history ya wife yangu itaniua.
ikachemuka.
Because before enzi za hii media tuko nayo ya sahii ya social media, kama ingekuwa tu kwamba ni media, ingekuwa ni ile radio na TV, history ya wife yangu ingenimaliza career yangu yote.
Wow.
Because hiyo time ilikuanga ni kitu yote ikitokea about you, hakuna mtu anakucheza anywhere.
Yeah, true, true.
Hakuna mtu anataka kuassociate na wewe,
Na wewe.
True.
hakuna mtu anakuita interview.
Very true, very true.
So slowly utapotea kwa macho za wasee, ikuwe hiyo career iliisha na unaenda kabisa.
Na ndo hivyo unaenda.
So thank God for social media, because media inaweza kukuzima kidogo, lakini mzuka yako kwa social media inapanda. So hii ndio tunataka hii song ya Guardian yenye ilifanya wife yake akamcheki.
Bado.
Unaona? So social media inaipush. So inabidi mainstream hatuwezi chorea bana.
Kuipiga vita pia bado lazima.
Hii ndio the in thing. So unajua uzuri siku hizi social media imekuwa hiyo, siku hizi ina direct sana mainstream.
Yeah.
Cause tukishika bande
Sana kweli.
Yeah, true.
ile inabidi mtulete bande kidogo.
Inabidi tumekuita tu.
Unaona?
Hata kaveve kazoze ilitulemea, ilibidi tuicheze.
Unaona? Inabidi, unaona? So kama ingekuwa ile era, mi ningeisha.
Yeah.
So wakati huo nilikuwa na hiyo wasiwasi mbili kwamba COVID imekuja imeharibu job, alafu story ya wife yangu imekuja imefunikia hata zaidi. But with time nikaanza kuona kumbe kitu ina take a good direction. Because mi niliambia God, maze, yani kama imefika hii ndo kitu unaweza nilipa nayo, kwamba hivi ndo niishe after kukuserve, kama hivi ndo umeona iko sawa ni sawa, lakini kama haiko sawa basi we wacha will yako happen, nijue vile ndatoka kwa hii kitu, juu hii kitu ni noma.
Yes. Yeah. Okay.
So pole pole God akanitoa hapo, COVID ikaanza kusubside, nikajua kumarket sasa music zangu online, nikaona revenue za online sasa zinaanza kubehave, unajua. So nikapata hata hii time ndo niliget more revenue kuliko hata before COVID, before shows zizimwe.
Yeah.
So nikaona kumbe kitu hainiui. So sasa hapo ndo God alinipea hiyo revelation hiyo song kwamba, na nikaambia God, yani ilikuwa conversation yangu na God, namwambia yani mi nakupatia heart yangu yote, that's the only thing naweza kukupatia, kwa sababu umeniwezesha kushinda ile kitu niliogopa itanishinda.
Okay. Okay. Okay, la mwisho kabisa Guardian, we need to get the music na tuko na biashara pia we need to do. The president is a good friend of yours. Nasikia nakupendaga sana. Yeah.
Mi ni mtu wa Mungu bana, na president ni mtu wa Mungu. Unajua, so tuna connect.
Okay.
Yeah, man.
Hata juzi nimekuona Uhuru, ni Uhuru Park ile ama
Yeah. Inabidi tu nione. Ukikosa kuniona unajua president hayuko.
si ndio?
So nasema ngoma ni pressure, kuna shida na kuna gani tena Guardian, kuna moyo
Moyo wangu.
Moyo.
wangu.
Yeah.
Yote tunaipata as usual kwenye social media.
Yeah.
Kwenye YouTube pia tunaipata.
YouTube Guardian Angel.
Na wapi kwengine?
YouTube, iko YouTube, iko Spotify, all digital platforms.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Tumalizie, zungumza na Wakenya tukimalizia.
Kabla pia labda tumalizie, nimepata maoni kidogo kwa watu ambao wanaongea. Uliposema rate zako za 300K, kuna watu wa klabu wameniuliza unaweza piga show ya klabu ama ushawahi piga show ya klabu labda pia?
No, sijai kupiga kwa club. Hiyo I think bado ni ma discussion si fumble nazo sana na management. Kwa sababu unajua mimi bwana, mimi ni pastor sana.
Umeambua ndio hii bana so tatu.
Okay.
But of course nimeanza sasa kulegeza kidogo kufika kwa hiyo level ambayo ministry, unajua at the end of the day Christ alikuja kwa sababu ya wale wamepotea. Sisemi sasa watu wako wa club wamepotea, but then unajua Christ hakukuja kwa sababu ya sisi ambao tumeshateuliwa kwa sababu yao.
Okay.
Kwa hivyo and most of those people ndio husikiza hata muziki yangu zaidi.
Ushai approachiwa lakini pia na clubs.
Yani nimeapproachiwa. Ni vile tu unajua clubs I think wasanii pia wameiweka zile level za 30K, 10K. Sasa hapo ndio kidogo. Hapo ni mlima.
Hapo ndo kidogo haiwezi.
Mlima.
Unasema Pozze amechoma soko huko.
Wamepiga huko ma 10 10 10 sana.
Guardian, hebu zungumza na Wakenya tumalizie tafadhali. Kuna biashara we need to do, my brother.
Yeah, mimi nataka kuambia tu mazee, mimi nashukuru sana. But na Kenyans wamenisupport sana.
Yeah.
As much as kuna story mob za social media, watu vile husema, okay, media tu ndo inajua kuna story mob, but mafans wangu wao ni support sana.
Okay. Wanajua kuna story mingi.
Ukiangalia namba zangu utajua mafans wangu wanabarikiwa sana na music yangu. Na mimi nataka kuambia mi na wa appreciate sana.
That's nice.
Star let down Tutazidi tu kushikilia injili mpaka mwisho, man.
Amen. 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 Amen.
Kabisa.
Guardian. Umebeba ngapi hapo kwa mfuko?
Yeah. Sahi kwa mfuko haitoshei, bro.
Iko kwa boot.
Kwa mfuko haitoshei.
Asante sana Guardian Angel, thank you so much for coming through, bro.
Safi safi.
Na tazidi kucheza hizi ngoma
Asante,
We celebrate you.
definitely. Guardian. We celebrate you, bro.
asante. Thank you, thank you.
Keep doing you.
Asante sana, asante man.
Asante sana Guardian, thank you so much.
Appreciate.
Asante.